Amoni, habari yako?
Salama, habari ya kwako wewe?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Nashukuru Mungu, mimi pia niko vizuri sana.
Tunakutana stesheni pia kuzungumza michezo kama ilivyo ada hapa huwa panawaka sana kwenye masuala ya kimichezo. Habari kubwa ni ipi hapa stesheni?
Habari kubwa ya kwanza ni hiyo ya viwanja. Timu baada ya kuondolewa pale Taifa, timu zimeambiwa zichague viwanja, ambapo Yanga nasikia wamechagua KMC, Simba wamechagua Meja Isamuhyo.
Kwa Simba sasa hapo ndo kuzito. Kwa nini mmekimbilia jeshini?
Tumekimbilia jeshini kwa sababu tumeona tukiwa karibu na wale wenzetu wanatuloga sana.
Yaani mkiwa karibu na Yanga.
Tukiwa na wale wanatuloga sana. Hata hizi mechi nyingine unakuta tuko KMC pale tunapata sare au tunapoteza kwa sababu yao wanatuloga sana. Kwa hiyo tumeamua tuende jeshini. Kule jeshini hakuna uchawi wala hakuna nini. Ukienda kule unaingia kwa maulizo, unatoka kwa kuulizwa. Kwa hiyo kule hawawezi kutuloga wala hamna kitu chochote. Lakini pia ukiangalia pichi ya kule Meja Isamuhyo ni pichi ambayo iko bora sana. Ukiangalia kwa viwanja vya saizi vilivyopo, ile pichi hakuna inayofikia, ni pichi bora, lakini pia wamefunga taa. Kwa hiyo kutakuwa na mechi za jioni. Japokuwa viongozi wametutesa kule Meja Isamuhyo ni mbali kwa kweli. Mtu mimi kwa mfano mimi niliepo Mbande, kusema nitoke Mbande mpaka kufika Meja kwa mechi za usiku inakuwa ni changamoto. Hata masuala ya usafiri, kwa sababu kule siwezi kupata usafiri wa haraka kutoka kule Meja Isamuhyo mpaka nifike Mbande. Hata kama wenzetu wanatuloga sana, ni bora tungebaki hapa KMC kwa sababu ni pako center, usafiri unaweza ukapata wa kwenda sehemu yoyote unayotaka.
Simba ilipo na sisi tupo. Hiyo kauli kwako haipo.
Simba ilipo tupo, lakini kuna baadhi ya sehemu utakuta na vigumu. Kwa mfano labda mechi inachezwa saa 2 usiku. Sasa saa 2 usiku inaishwa saa 4. Hiyo saa 4 utoke Mbweni. Mbweni uanze kuitafuta Mbande. Sasa unafika saa 8 hiyo usiku ndugu yangu. Angalau kama una usafiri wako kidogo inakuwa aueni. Au kama labda watuwekee mfumo kuwa baada ya mechi kuisha kutakuwa na gari maalum ambazo zitakuwa zinatoa pale watu kuwasogeza maeneo ya mjini. Hapo kidogo itakuwa afadhali. Ila kwa watu wa Bunju, watu wa karibu karibu, itakuwa wao kwao itakuwa ni vizuri kwa sababu watakuwa ni karibu na Mbweni.
Watu wa Bunju wajaze uwanja.
Wajaze uwanja.
Sawa bwana. Amoni, habari nyingine ni kuhusu mchezaji bora wa mwezi uliopita. Mchezaji bora wa mwezi uliopita umetangazwa na TPLB ni Djigui Diarra kutokea Young Africans. Golikipa wa Young Africans ndo amekuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita. Hii inaashiria nini?
Kwanza nimpongeze Djigui Diarra, amestahili hii tuzo. Ukiangalia kuanzia mechi ya Ngao ya Jamii, save alizozifanya ndizo zilizoifanyikisha Yanga kuweza kutoa ngao. Hata katika hizi mechi mbili ambazo wamecheza, hasa hii mechi ya Mbeya City, ukiangalia ile dakika ya 90 na zile 5 za nyongeza, ile save aliyoifanya ndio iliyowanusuru Yanga na kufanikiwa kuweza kupata pointi moja. Kwa hiyo alistahili kupata player of the month. Yeah. Alistahili kwa kweli, alistahili. Nampongeza. Amekuwa ni mchezaji mzuri, amekuwa muhimili kwenye klabu yake na amefanya vizuri. Ameendeleza ubora wao pale alipoishia kutoka msimu ulioisha. Kwa hiyo alistahili. Siwezi kupingana na hilo kwa kweli.
Alistahili. Hii inaashiria kwamba Young Africans wameshambuliwa sana katika michezo yao yote waliocheza katika mwezi huo.
Katika mwezi huu ukianzia mechi, ndio maana nimekuanzia kuanzia mechi ile ya Ngao ya Jamii, Yanga walishambuliwa vizuri sana, walishambuliwa sana. Hata ukiangalia katika possession, Simba alikuwa na possession kubwa. Ukiangalia kipindi cha kwanza tu, Djigui Diarra alifanya save 5, ambazo katika save 5 Simba alikuwa na uwezo wa kupata save na nini magoli 3, ambayo yeye aliongea, kuna mengine ilikuwa ni 1 versus 1. Ukija kuangalia ile mechi ya Pamba haikuwa ngumu sana. Mechi nyingine ilikuwa ni mechi ya hawa Mbeya City. Ukiangalia kuna ile ya 1 versus 1 na Vitalis Mayanga ambayo pia aliweza kuifanya save, na kuna save kadhaa ambazo aliweza kuzifanya zilizofanya kuiokoa Yanga kutopoteza mchezo. Ndio.
Hiyo ni upande wa Djigui Diarra, lakini tuhamie pia kwenye upande mwingine wa kocha bora. Kocha bora amekuwa Ahmed Ally, lakini alikuwa anashindanishwa na washindani wa karibu akiwepo Romain Folz. Hii ilikuwa inaashiria nini kwa Romain Folz ambaye anapigiwa kelele na Young Africans na inasemekana hayupo hapa mjini?
Kwanza ni kweli Romain Folz hayupo hapa mjini, ingawaje viongozi wao wanashindwa kuongea mapema. Yuko South Africa. Na ninavyosikia taarifa nilizopo kwamba anaweza akatumiwa barua huko huko ili asipate ugumu wa kurudi Dar.
Ili atokee safari kule kule kurudi kwao Ufaransa. Kwanza tangu awali nimekuwa nikiongea kwa makocha wazawa, hakuna kocha yoyote yule anayemfikia kiwango Ahmad Ally. Ukiangalia mechi alizocheza Ahmad Ally, mechi tatu, ametoa sare na Azam, ameshinda dhidi ya Coast, na ile mechi nyingine nadhani alitoa sare au alishinda. Ukiangalia ile mechi ya Coast alianza kufungwa, timu yake haikupaniki, ilitulia katika mfumo wake, waliweza kucheza mchezo mzuri, wakasawazisha na wakashinda. Ukiangalia mechi pia ya Azam, hawakuweza kukaa nyuma, walikuwa wanacheza katika mfumo wao, japokuwa walianza kufungwa kipindi cha kwanza, walikaa vizuri na walicheza kwa dakika zote 90 mpaka dakika 90 walikuja wakasawazisha goli na wakaweza kuambulia pointi. Nadhani saizi wana pointi 5 ambazo ni pointi nyingi kwa JKT. Na ukiangalia pia mfumo wanaotumia bado ni mfumo mzuri, timu inacheza inaonekana, haipigi mpira ule wa butubutu, wachezaji wanacheza kwa kuonana, na hiyo zote ni mbinu za kocha. Kocha yule Ahmad Ally, ndio maana nilikuwa na washauri hata viongozi wangu tangu mwanzo, jamani, kama mnatafuta kocha Ahmad Ally yupo, angeweza kutufaa. Lakini pia Ahmad Ally wanaweza wakamshawishi akaja kuungana na nani, na meneja wetu, yeye akawa kama kocha mkuu pale Simba, bado nafasi hiyo ipo. Kwa hiyo nilikuwa na washauri bado viongozi wetu.
Bado Matola unaona hatoshi.
Matola kwangu mimi niko against naye. Kwangu mimi hatoshi Matola. Tofauti na Ahmad Ally. Kwangu mimi naona Ahmad Ally ni kocha bora ambaye hata kwa mbeleni anaweza kuwa kocha mzuri kwa Tanzania. Sasa yeye inabidi aanze kutafuta changamoto katika timu kubwa. Anaweza akaomba kazi hata Azam, Simba, hata timu za nje ya Tanzania ili kuongeza CV yake. Kwa sababu pale JKT sawa atapata CV, lakini hatapata CV kubwa kama akiwa katika hizi timu kubwa ama timu za nje ya Tanzania. Ndio.
Lakini kwa upande wa Romain Folz umegusia kwa uchache sana. Bado watu wanahitaji kujua taarifa nyingi kuhusiana na taarifa ya Romain Folz kwamba yuko South Africa na hayupo hapa mjini. Baadhi ya wachambuzi wanasema FIFA break kuisha, Young Africans haiwezi kuendelea na Romain Folz. Hizi taarifa ziko vipi hapa station?
Anayechelewesha kutoa hizo taarifa ni Macho Manne. Macho Manne ndo anayechelewesha kutoa hizo taarifa.
Zungumzia nani?
Ally Kamwe ndo anayechelewesha kutoa hizo taarifa. Itakiwa wao wameshazitoa mapema. Ndo maana kocha mpaka saizi, unajua saizi timu nadhani jana au leo timu yao inatakiwa iwe kambini. Sasa kwa timu inaingia kambini haina kocha. Japokuwa katika vikao vyao wapo wanapingana pingana, kuna wanaosema aondoke, kuna wanaosema waendelee kumpa nani nafasi. Lakini kwa sisi wana Simba tunawaomba engineer asimuondoe yule kocha, aendelee kubaki.
Kwa nini abaki Romain Folz?
Abaki. Kwa sababu ndo kocha anayefundisha Yanga na ndo ameirudisha Yanga katika mfumo wake wa kuweza kutumia mawinga. Kwa sisi tunamwomba engineer yule kocha asiondoke, abaki. Japokuwa saizi yuko Saudi, hayupo na timu. Tunajua muda wote kuna bango la taarifa kwa umma inaweza ikatoka. Hilo tunalijua, muda wote inaweza likatokea. Walikuwa wanajaribu kuzungumza na nani Nabi ama unajua kule naye nani huyu Gusachia kule kapata shida kidogo, maana aliondoka bila kuaga.
Ramovic.
Ramovic aliondoka bila kuaga kwenye timu yake, aenda kuangalia mechi huko kwao. Kwa kule kasimamishwa kidogo. Kwa kuna hatihati anaweza akafukuzwa. Kwa hiyo katika hao makocha mawili, kocha mmoja anaweza akarudishwa Yanga.
Kwa Yanga wanataka kurudia nguo walioivaa.
Hawana namna, kwa sababu unajua huwa inakuwa ni ngumu sana ligi zinapokuwa zinaendelea kumpata kocha aliyekuwa bora, hasa kama kocha yuko kwenye timu, kwa sababu makocha wengi wanakuwa tayari wako na mipango na timu. Labda kitu kikubwa cha kuweza kumshawishi ni kumlipa kiasi kikubwa zaidi ya kile anacholipwa kule aliko, na kumpa project ya timu yako, una project gani? Hicho ndio kinaweza kumshawishi, lakini hivi hivi inakuwa ni ngumu sana kuweza kumpata kocha. Kwa hiyo ni lazima kwanza, kwa kuwa msimu unaendelea, mtafute mtu ambaye atakumalizia msimu. Ambaye akishakumalizia msimu, sasa wewe unavyoanza msimu ndio unajua sasa aidha anaendelea na huyu amenifaa ama namtafuta mtu wa ndoto yangu. Ndio.
Wengine wanasema kwamba Dimitar Pantev alikuwa ishapigiwa odi na Young Africans.
Kwangu mimi sidhani, nahisi tu hizo ni nani, ni propaganda tu za kumblandi kocha wetu. Yani unajua ni meneja.
Ni kocha, ni meneja?
Yani zile ni nani, ni propaganda za kumblandi meneja wetu. Pale viongozi wetu waishajua kabisa kwamba hapa tayari Tumefanya makosa, tumemleta kocha ambaye vigezo vyake havitimii kukaa katika benchi na kuweza kutoa maelekezo. Sasa tunafanyeje ili kumweka katika sehemu ambayo ataonekana kuwa
Ni sehemu ya benchi.
ni sehemu ya benchi la ufundi ambao ionekane basi hata wapinzani wetu na wao kwa kuwa kocha wao analegalega nao ionekane alihitajika, lakini sidhani kama Yanga waliweza kumhitaji yule kocha. Hapana.
Lakini Ahmed Ally anajinasibisha kwa kusema kwamba na anawaaminisha nyie mashabiki wa Simba Sports Club kwamba amepewa umeneja kwa kuwa tunahama kwenye mifumo, tunakuja kuleta kitu kipya. Wao walianzisha meneja na afisa habari, lakini na wengine wakaiga, na sasa hivi wamekuja na meneja kama mifumo ya nje jinsi ilivyo.
Kwanza mifumo ya nje, unapokuwa na meneja unakuwa na benchi pana la ufundi. Katika benchi la ufundi kunakuwa na kocha wa washambuliaji, kunakuwa na kocha wa viungo, kunakuwa na kocha mabeki, kunakuwa na kocha wa nani wa magolikipa. Hawa makocha ndio wanaofanya kazi katika sehemu ya mazoezi. Yeye meneja kazi yake inakuwa ni kusimamia, lakini meneja yeye ndiye anayeingia kwenye bodi kuweza kuchangia hoja katika kusajili wachezaji wapya. Lakini ukiangalia katika klabu yetu sisi hatuna makocha hao. Lakini pia meneja ndiye anayesimamia timu zote za klabu, kuanzia timu ya wakubwa, timu ya vijana na timu ya under 17. Lakini sisi tumeambiwa tu ni meneja wa klabu ya Simba, hatujaambiwa kwamba atasimamia timu zote za klabu. Sasa huyo bado sio meneja.
Na ameitwa meneja mkuu.
Ameitwa meneja mkuu. Sasa huyo sio meneja kwa sababu wale wachezaji wanaotoka chini, yule meneja yeye ndo anaangalia yupi niweze kumtoa huku nimpandishe kuja huku juu. Hapa mfumo anatakiwa utumie mfumo mmoja ili huyu anayetoka huku kuja huku juu aweze kuendana na wenzake. Sasa sisi meneja ni meneja wa klabu ya Simba ya wakubwa. Hakuna sehemu yoyote tuliambiwa kwamba ni meneja atakuwa kwa ajili ya timu pia ya vijana wa under 20 na under 17. Kwa hiyo ni danganya toto tu kwa kweli.
Wewe unaona hayo majukumu hajapewa Pantev.
Pantev kapewa nani hayo majukumu ili kuweza kuendana na sheria yetu ya TFF pamoja na sheria ya CAF, kwa sababu kwa leseni alionayo huku inahesabika ni CAF B. CAF B ni kocha msaidizi. Kocha msaidizi unakuwa kwenye benchi, huna muda mwingi wa kuweza kusimamia mechi. Kocha mkuu ndo anayetakiwa asimamie mechi. Sasa yeye atawezeje kuwa kukaa kwenye benchi na tayari pale tuna kocha msaidizi, ndio inabidi apewe sasa nani ya meneja. Ukishapewa meneja, maana yake pale kidogo unakuwa na uwezo wa kusimamia benchi, japokuwa unakuwa huna muda mwingi wa kuweza kufundisha pale uwanjani.
Tutamalizia kwa swali la mwisho. Kwa jinsi Simba na Yanga mambo yanavyoendelea hasa kwenye benchi la ufundi, makocha wake kuonekana kutaka kubadilishwa kabla ya Krismasi kama wao walivyokuwa wanasema. Kwa Azam na Singida Black Stars, timu ambazo zinaleta ushindani kwa hivi sasa, ni nafasi kwa msimu huu kuweza kufanya makubwa zaidi?
Kwanza unatakiwa ujue Azam na Singida zina wachezaji wazuri na zimepata makocha wenye viwango, lakini ndoto zao sio kuwa mabingwa wa ligi. Ndoto zao ni kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kuwa mabingwa wanawaachia watu wawili. Ukiweza kuangalia wale viongozi wa Singida, hawezi kuchukua ubingwa akimwacha huyu mtu wake nyuma mwiko awe nafasi ya pili. Hilo kwake haliwezekani. Au Azam achukue ubingwa amwache huyu mtu mwenzake awe nafasi ya tatu, hilo haliwezekani.
Wenzake wa Azam hujamtaja,
Azam ana wenzake wote wawili. Wote wawili ni wenzake Azam.
lakini ashachukua ubingwa Azam.
Azam siku ambao Azam anachukua ubingwa, wote wawili Simba na Yanga walikuwa na migogoro. Kwa hiyo ndo maana Azam alipata nafasi ya kuchukua ubingwa. Niambie baada ya hapo toka Azam amechukua ubingwa ni lini tena amechukua ubingwa? Hamna. Kuna msimu nadhani kama sio msimu uliopita basi ni ule msimu wa nyuma yake. Azam alishinda takriban mechi 7 mpaka 10. Mpaka tulikuwa tunasema Azam msimu huu anakwenda kuwa bingwa. Lakini mwisho wa msimu akaja kupoteza mechi 3 mfululizo. Ndoto zote zikapotelea pale. Ukiangalia anapoteza akiwa nyumbani kwake, ana uwanja mzuri, ana wachezaji wazuri. Kitu gani kinachosababisha apoteze? Hamna. Kwao ni zile mentality. Kwanza wao wenyewe wachezaji wa hizi timu wakiwa kule, kuna wachezaji wa Simba na wa Yanga. Wakishaona zile timu sasa hapa wanakwenda kuzizidi zile timu zao, wao wenyewe wanapunguza kasi ya uchezaji.
Wanaanza kucheza kawaida ili zile timu zije zikae juu yao. Zikishakaa juu yao ndo wanaanza kucheza mpira mzuri ili sasa wapate zile nafasi za kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hawawezi kuwa mabingwa. Ili wao wawe mabingwa ni lazima Simba iwe na mgogoro na Yanga iwe na mgogoro. Ndo hizi timu mbili zina uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa.
Shukrani sana Amoni.
Asante sana.